Sisi hatuna kero na serikali yetu hata kidogo.
Ehe. Ndio.
Sisi tulikuwa na chama chetu cha kuweka na kukopa. Sasa chama chetu hicho tukapigwa,
Oh.
na tulipopigwa tumefuatilia sana kutoka 2018. Tumepita ngazi zote hapa hapa Iramba mpaka tumefika ofisi ya waziri mkuu, na
Hapa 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 Iramba. Niambie aliyowapiga ni nani mzee?
tulipigwa na wakurugenzi,
Wakurugenzi wa manispaa.
wakurugenzi wa manispaa,
Mkurugenzi njoo.
tukapigwa na viongozi wenzetu waliokuwa kwenye madaraka wakati ule.
Mpe microphone mkurugenzi hapa.
Yes.
Njoo kae hapa wakuone vizuri hapa. Hapa kwangu hapa. Wale watupiga sisi tuwafahamu. Eh?
Tukapigwa na CRDB wakishirikiana na hawa viongozi.
Mwaka gani mzee, ilikuwa shilingi ngapi na ilikuwa chama gani?
Tulikuwa na chama chetu cha kuweka na kukopa cha Mwai.
Cha Mwai.
Ndiyo.
Mwaka gani?
Miaka hiyo ya nyuma, yaani kuanzia 2018 tumeanza kugundua lile na tumefuatilia katika ngazi zote paka za mkoa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ni zaidi ya milioni nyingi,
Ngapi mzee?
kama milioni 600 na kuendelea huko.
Mzee tunaomba hela zetu.
Ni kweli suala la wazee hawa wa Chamwai ni la kweli, na hizi fedha zilikuwa zimechangwa wakati huo Iramba iko moja, na limefika hadi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, tumelishughulikia. Na kwa wastaafu wa wilaya ya Iramba tunadaiwa shilingi milioni 8 ambazo tunaziingiza kwenye bajeti ya mwaka 24/25 ili tupate kuwalipa, kwa sababu zilikuwa hazikuweza kuwekwa kwenye mgawanyo wa halmashauri. Kwa hiyo swala hili tunalifahamu, na kwetu sisi milioni 8 za wale wastaafu waliopo Iramba tunazilipa Iramba. Tumekubaliana na wao waliopo Mkalama.
Mmelifahamu lini?
Tumelifahamu mwaka jana ndio tulikuwa kwenye hivyo vikao.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa kwenye mwezi wa 4.
Kwa mwaka jana mwezi wa 4 mpaka leo mwaka 2024 mwezi wa kwanza milioni 8 ya kuingiza kwenye akaunti hamna.
Hapana, ilikuwa tuweke kwenye bajeti. Wakati tunaendelea na mazungumzo na hawa wazee kutambua ni nani anadai nini, ilikuwa
Kwa hiyo mmeshahakiki milioni 8 ndio mnazodaiwa.
tunadaiwa milioni 8 kwa hao.
Haya, lini unalipa? Mimi habari ya kuingiza kwenye bajeti sitaki. Lini unalipa?
Nitaenda kupeleka kwenye vikao vya baraza, tutaomba ridhaa, tutawalipa mara moja.
Haya, kikao cha baraza kikao, madiwani mko hapo, kikao kinakaa sasa hivi hapa. Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Mwenyekiti yule pale, wewe mkurugenzi kaeni mtuambie hela mnalipa lini, sawa? Wazee hawa tangu mwaka jana mwezi wa 4 wa 5 wanafuatilia malipo yao, waishatumikia hii nchi kwa uaminifu mkubwa. Wao bado wanasema tutaingiza kwenye bajeti ya mwaka 2024/25. Kikao kikae hapo hapo mkubaliane. Umepata jibu? Ah, njoo hapa tupe.
Mheshimiwa Mwenezi, ndani ya siku 14 kuanzia sasa tutakuwa tumeingiza kwenye akaunti yao milioni 8.
CCM oye! Ndani ya siku 14 hela yenu imepatikana.